على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، يا سلام سلمنا والمسلمين. اللهم أنت حاضر ليس بغائب، أنت موجودا عند شدائد، اسمع دعاءنا بخصائص لطفك آمين. اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلبه ونرتجيه من رحمتك في أمرنا كله، فيسر لنا ما نحن فيه من دعائنا وما نطلبه من حوائجنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إلهنا ومولانا إنا نسألك سؤالا واحدا، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة. أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة الكرام، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد، Namuomba Allah subhana jalla jalalu kama alivyotukusanya katika msikiti huu atukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kukusanywa peponi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kunahitajia bidii sana, kunahitajia juhudi sana. Mnajua rais akitaka kukaa madarakani, kabla ya kuchaguliwa anafanya nini? Kampeni. Sijui tumefahamiana? Mbunge sijui nani anafanya nini? Kampeni. Anaeleza yale ambayo alikuwa ameyafanya mazuri na anaeleza sera za chama chake, sio? Mpaka baadaye watu wanaona huyu anatufaa, we rais wetu, watu wanamvote, wanampigia kura, ndivyo sivyo? Na sisi tukitaka tuwe na Bwana Mtume peponi sallallahu alaihi wasallam, sharti lazima tufanye kampeni. Kampeni yetu ni ya kumweleza nani ubora wa Bwana Mtume Muhammad. Tunaeleza yale mazuri aliyokuwa ametufanyia Mtume Muhammad. Wallahi, wakati unapiga kampeni yako ya Bwana Mtume kwa watu, maisha yao yote wayatoe katika vitu na watu wayaweke kwa Mtume Muhammad, basi utajikuta Mwenyezi Mungu anajalia na wewe utakuwa naye peponi kesho kutwa au kesho. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba, sisi tunaona mbali, lakini Allah anasema ni karibu mno. Kwa hiyo sisi kampeni yetu kubwa ni kumpigia Rasuluna A'dhamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kampeni yenyewe tunaambiwa in kuntum tuhibbuna Allah, Allah mwenyewe anampigia kampeni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah. Mnampenda nani? Nairudia tena aya hii, airuni adhanakum, naomba mnipe masikio yenu ya nyoyo. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda nani? Allah. Na wanaompenda Allah mnawajua ni akina nani? Alladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa Allah subhanahu. Na hapa sina shaka nyote mmemwamini Allah, ndivyo sivyo? Sasa angalia Qur'ani inatuambia in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, Tunaambiwa tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mnajua ukimfuata mtume anasema yuhibbukumullah, na Allah atakupendeni. Huwezi kupata mapenzi ya Allah sharti ufate taa, ittiba Sayyidina Muhammad. Al anta, je wewe unamfuata Mtume Muhammad? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu Mtume Muhammad ni ruwaza njema, ni kigezo bora cha kumfuata Mtume Muhammad. Basi mswalieni Mtume Muhammad, wala usiogope kutoa sauti ukasema sallu ala Sayyidina Muhammad, bali ukitoa sauti, sauti yako ataisikia mpaka mtume katika kabri yake, na sauti yako atarudishiwa Mtume Muhammad, atafanywa ruhu yake we hai kwa sababu ya sauti yako. Si hadithi ya uzushi au ya urongo, ni mtume anasema akthiru alayya salata yau akthiru, fanyeni wingi kuniswalia mimi siku ya Ijumaa, kwa sababu swalatakum, swala zenu mtakazonisalia zinaorodhesha kwangu, inarudishwa ruhu yangu. Kisha anaomba fulani fulani ibn fulani katika nchi fulani amekuswalia Muhammad. Na mtume anasema mwenye kuniswalia mara moja nitamswalia ashara marat, mara 10. Hadithi hizi ziko katika madhhabi yote, Shia, Ithna Asharia, Ibadhia, Ahlul Istiqama, hawa Ahlus Sunna wal Jamaa Sunni, Ahmadia, Kadiani, madhhabu hao wanaoitwa Mu'tazila, yote wanakubali hadithi hii. Na siku yake ndio hii alosema sali sana kumsalia Mtume Muhammad. Hata Allah anamsalia Mtume Muhammad. Unajua kumsalia Mtume Allah ibada ya, yani hii ibada anamsalia Mtume, inna Allaha wa malaikatahu, Allah anamsalia Mtume, malaika wanamsalia Mtume. Ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tuna matofauti sisi katika madhhabi kwenye adhana, lakini sikilize adhana ya Mashia, kuna Muhammadur Rasulullah hakuna. Katika adhana ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuna Muhammadur Rasulullah iko hakuna. Katika Ahlul Istiqama Ibadhia Muhammadur Rasulullah iko ama hakuna. Katika madhhab ya Kadiani je, kuna Muhammadur Rasulullah iko? Na wewe kama hutaki basi usiseme ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hebu angalia sharafu yake iko mpaka kwenye adhana Mtume Muhammad. Katika khutba za Ijumaa ukimswalia Mtume khutba yako haiharibiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nguzo za khutba ni ngapi? Nguzo za khutba ni ngapi? 5. Nguzo za khutba ni ngapi? Moja, kuhusia watu usiku mwa nafsi awalan bitaqwallah. Ya pili, khutba lazima iwe ya Kiarabu. Katika nguzo khutba lazima iwe ya Kiarabu. Na nguzo ya tatu, kumsalia Mtume Muhammad katika membar. Ili Ijumaa yako ifeli na isikubaliwe, wewe usimsalie Mtume katika membar. Ndio pale tunaposema hadha katika khutba ya mwisho, salli wa sallim ala imamil mursalin faqad amarakumullahu ta'ala bis-salati was-salami alayhi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu. Ndio nyinyi mnasema salatu ala nabi. Hiyo hiyo tukiingia katika swala ya uhakika tunamswalia Mtume ikiwa raka mbili, raka mbili zote utatakiwa umsalie nani? Ikiwa utasali raka nne, raka nne zote mbili utamsalia nani? Tena ikazidishwa, si Mtume peke yake, mpaka na watoto wake na familia yake. Hebu angalia, Allahumma salli ala Muhammad. Sasa we kama huwataki jamaa za Mtume usiseme, we uone swala yako itakubalika. Sasa mmeona hii sala ya Mtume ni kubwa, si mazungumzo yangu. Nataka kukufunueni akili ndugu zangu. Kwa nini tumeambiwa sala ya Mtume haifai? Sitaki kuzungumza ikhtilafu za nchi au za ulimwengu au za watu, lakini Mayahudi waliingia nchi fulani, walivyoingia wakatia zile fikra zao, ukimswalia Mtume ni bid'a, ni haramu. Sijui tumefahamiana? Na ukitaka kumswalia Mtume umswalie Mtume ukiwa peke yako. Mnajua kwa nini? Kutaka kuiua ile dhikri ya Mtume Muhammad. Lakini kasahau warafa'na, Allah anamwambia tukakuinua utaji wako kila sehemu, Muhammad utatajwa. Tumsalini Mtume. Sasa mwenye akili haswa yeye humswalia Mtume mpaka aonekane kichaa. Hadha aqalu nas, huyu katika watu majinius.
Sasa na mimi nakuhusia wewe uliokuwa hapa sasa hivi unataka kusikiliza hii sharh ya khutba, anza kumswalia Mtume mpaka atakapopanda hapa katika membari, punzika. Nikisema aya ya kumswalia Mtume katika ya pili, inuka tena mswalie Mtume Muhammad. Ukifanya hayo tukfa hamma, kama una mawazo yanakuumiza, una magonjwa ya moyo, Allah atakuondoshea. Watughfar dhanbak, hata kama una madhambi makubwa utasamehewa madhambi yako. Watuqda hajatak watuqda dainak, na hata kama una madeni umekopa mikopo mikubwa, Allah atakufanyia wepesi uweze kulipa. Tumsaleni Mtume. Hii nilosema ni hadithi ya Bwana Mtume. Mazungumzo ya Bwana Mtume nikitaka kuyazungumza ni mengi sana. Mtume kaanza kuzungumzwa sallallahu alaihi wasallam toka dunia haijaanza kuumbwa. Hebu sikia na nina hadithi, Mtume kaanza kuzungumzwa toka dunia haijaanza kunini kuumbwa. Yaani inasemekana mpaka Sayyidina Adam baada ya kuumbwa alikuta jina la Muhammadun imeandikwa katika arshi. Anamuuliza Rabbi, huyu unaomfungamanisha wewe na jina lako itakuwa ni mtu mkubwa sana. Akaambia naam, hadha rajulun azim, huyu ni mtu mkubwa sana. Wa hadha rajulun min ummatika, na huyu ni mtu katika ummati wako. Kila mtume aliyotumilizwa alitamani awe yeye ni mfuasi katika ummati Muhammad. Alikataa utume wake awe mfuasi katika ummati Muhammad. Hamtoki machozi nyinyi? Musa aling'ang'ania na roho, ya Rabbi, naomba niwe katika wafuasi wake. Na kila mtume alikuwa ametumilizwa alipewa ahadi, akaambiwa atakapokuja Muhammad leo utume wako hauko tena, Muhammad ndo anasimama mtume tena kwa viumbe wote. Mtume akikubali hayo, mtume ndo anapewa utume. Mtume yeyote alikuwa akipata shida na akiteseka, alikuambiwa Muhammad mdogo daraja ya mwisho, lakini atapata matatizo makubwa kuliko wewe. Je, huoni haya? Na Allah alimwambia mtume, wala takun ka sahibil hut, usiwe kama ule alomezwa na chewa. Idhnada rabbahu wa huwa makdhum, alomezwa na chewa mnamjua? Ni Yunus alayhi salatu wassalam. Mtume anaambiwa usiwe kama huyo, kwa sababu alikimbia watu wake walikuwa na vituko vingi, na sehemu ambayo unapoona maudhi mengi unapofanya kazi ya dini, pale ndo unatakiwa ubakie haswa, kwa sababu wale ndio wanatakiwa wapate dawa zaidi. Sijui tumefahamiana? Na pale ndo pana thawabu nyingi zaidi. Na wewe ukiona unafanya kazi ya dini hupati mitihani, hutajwi, huokolewi, huulizwi, jua wewe hufanyi kazi ya dini, unafanya kazi ya dini. Sijui tumefahamiana? Ule mmoja mwanachuoni mkubwa kafanya dawa sana, akatoa wanafunzi wakubwa. Alivyotoa wanafunzi wakubwa akawapeleka sehemu akafanya kazi ya dini. Alipofika pale mwaka wa kwanza na wa pili na watatu, akarudi kwa shekhe wake, vipi watu vipi wanakuchukuliaje? Akasema mashaallah, watu wote wananipenda, watu wote wananikubali, watu wote wananiwekea mark ya right. Akaambia sijaona mwanafunzi mnafiki kama wewe. Ukiona unakubaliwa na wote, jua wewe ni mnafiki. Ukiona mwalimu anamwambia, ukiona wote wanakutiria right, wewe ni mnafiki daraja ya mwisho. Maana utajaribu kumridhisha huyu, utajaribu kumdanganya huyu, utajaribu kumpanga ule, ili wote wakuone mzuri, wewe ni mnafiki. Mwanafunzi akashangaa, akaambiwa rudi tena. Akarudi mara nyingine, akakaa mwaka mmoja tu, akakimbia kwa shekhe, akasema mbadilishe msikiti pale, sipawezi, sipataki kabisa. Akaambia pale unatakiwa ndo ukae, sasa ndo umefanya kazi ya Mungu. Akamwambia ridha nas, kutaka kuridhisha watu, ghayatun la tudraku, ni kitu ambacho kisichowezekana. Alamatul fashli, alama ya kufeli. Muhawala ramzul jamii, ni kujaribu kutaka kuridhisha binadamu. Binadamu haridhiki, mwanao tu haridhiki na wewe, mkeo tu akipata fursa ya kuomba talaka. Mimi msikia hasa mwanamke anasema, natamani pigwe kengele niambiwe nirudi nyumbani kuliko kuishi na mume huyu. Naambia watu jamii kuzunguka. Akaambiwa sasa umefanya kazi. Ndo mitume yote ilikutana na hizo changamoto, wakaambiwa wala takun kasahibil hut, usiwe kama yule ambaye alomezwa na chewa, kakimbia watu wake.
Idh nada rabbahu wa huwa makdhum, pale alipomnadia Mola wake. Changamoto ndo zinakuza akili ya mtu na imani ya mtu inakuwa katika changamoto. Tumsalini Mtume. Na Mtume alipokutana na changamoto, Allah akamwambia nini? Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sasa umezipata changamoto, vumilia kama alivyovumilia wale mabwana wanne, na wewe tutakuongeza, tutakufanya watano. Haya nilikuwa nataka kueleza bwana Mtume, tukitaka kumzungumza hatummalizi kamwe. Kama toka kipindi hicho Sayyidina Isa Yesu wakasema yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada yangu akiamkuliwa Ahmad, jina lake atakuwa anaitwa Ahmad. Falamma jaahu, alipokuja huyo mtume, wale jamaa walimkana na walimkataa, na alama zote za utume walikuwa wakizijua. Tumsalini mtume. Ndo Abdullah ibn Salam, wakati mtume anaingia katika mji wa Madina, amekimbia kwao kule, jamaa anataka kumua. Alivyoona sura bwana mtume tu Yahudi huyu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akaulizwa, salala, wewe mwanachuoni wa Banu Israili unasilimu kwa kumuona? Anasema hadha wajhu laysa wajhu kadhab, sura hii sio sura ya mtu muongo, sura hii sio ya mtu mwenye njaa, sio kwa sababu anatangaza dini kwa sababu ya kutafuta dili, la, huyu yuko kweli moja kwa moja. Ndio maana Najashi katika swahaba, sijui tumefahamiana, Najashi kaishi wakati wa bwana mtume, tunafaa sisi kumwita nani? Swahaba, sio? Lakini Najashi hajapata fadhila ya kuitwa swahaba kwa sababu hajamuona mtume na akasilimu. Na mtume alimzungumza Najashi baada ya kuona watu wa Maka waovu daraja ya mwisho wakiwatesa wale watu wakiwadhalilisha, mtume akaambia ni tokeni, hameni. Miongoni mwake alikuwa kitinda mimba chake, kile kitoto anachokipenda msichana wake, na mmoja katika masahaba akamoa, akaambia nenda Afrika, watu wa Afrika huko yuko mtu mzuri sana, kiongozi wao. Tena na hiyo sehemu alioelekeza na hapa sio mbali, utoke hapa uingie Sirari, ukishatoka Sirari uingie Migori, uingie Hispania, utachukua ziko gari zinatoka mpaka Nairobi pale. Ukifika Nairobi sasa lami imetandazwa kutoka Marsabit, kutoka Nairobi Marsabit unafika Moyale, Ethiopia hiyo hapo. Ndani ya siku moja. Sasa hivi unafika wapi? Kwa gari, sijui kwa ndege muda gani. Sasa mtume akaambia watu acheni kwenda huko, nyinyi nendeni Afrika, Ethiopia. Kuna mfalme mzuri sana na watu wake wazuri sana. Hawa walikuwa hata si Waislamu kamwe. Mtume anaambia nendeni huko. Uislamu umeingia Afrika kabla kufika Madina. Uislamu umeingia Afrika kabla kufika wapi? Na ndio ukitizama Arabuni wanaosoma Qur'ani wachache kuliko Afrika. Walohifadhi Qur'ani Arabuni ni wachache kuliko walohifadhi Qur'ani Afrika. Si kwa ubaya, kwa sababu Uislamu ulitangulia kufika Madina. Chuo kikuu cha mwanzo ulimwenguni ilikuwa si Madina, ilikuwa ni Afrika. Ile inaitwa nini sasa hivi hapa nimesahau mimi, lakini huku kunaitwa kwa wanaocheza mpira Algeria, sio? Chuo kikuu cha mwanzo pale Afrika ilikuwa na Azhar Sharif, mzee kanikumbusha, kumaanisha haya mazungumzo unayozungumza ndio ilikuwa hivyo. Watu wakatoka kuelekea Afrika. Yule mfalme alivyoona, alikuwa bwana mmoja ndugu yake Mtume Muhammad, alikuwa anaitwa Jaafar ibn Abi Talib. Tumsalini Mtume. Huyu Jaafar alipofika pale wakakaribishwa, akaambia sisi tumetoka Maka na nini, mtume wetu katuelekeza kwako. Akaambia basi kaeni, hamna neno, huu ni mji wenu. Na wallahi hakuna fadhila kubwa kama mtu akiwa mgeni mkimwonyeshea mapenzi hali ya juu. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, aliyomwamini Allah na ameamini siku ya mwisho, basi mtu aseme kheri au anyamaze. Kisha akaendelea akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, aliyomwamini Allah na ameamini siku ya mwisho, falyukrimu dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Hakuna mtu mwenye thamani kama mtu aliotoka kwao akaja kukaa na nyinyi akajua thamani yenu. Ndio maana watu wa Madina walijua thamani ya Bwana Mtume Muhammad, wakamchukua wakaambia, sisi tuko na nyumba mbili, Chagua moja, ipi unaitaka? Akamwambia mwingine niko na wake wawili, chagua yupi? Mwingine anambia hili shamba liko wapi? Chagua lolote unalolitaka ulime. Anasema la, nionyesheni tu soko, kana mke wako, kana kila kitu chako. Walijua thamani ya mgeni. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba hawa waliwapokea wageni, walizipendelea nafsi za wenzao hata kama wao kitu kile wanakihitajia. Lakini leo sisi wapi? Basi Allah tupe imani ya kumsoma mtume. Wageni kama wale wakapokelewa vizuri. Hii si hutuba yangu, hutuba yangu bado. Nataka nikuelezeni mtume ni nani, na tutamwelezea wala hatutommaliza. Walipofika Najashi akamwambia, la, mnatoka kwa Muhammad, kakuelezeni sifa zangu ndio. Basi wakakaa. Akatumwa Amri ibn al-As, kabla hajasilimu Amri. Amri na Najashi walikuwa ni mapatna katika biashara, kisha mfalme na urafiki. Akaambiwa Amri, chukua zawadi, nenda kamtilie fitna Jafar na wale watu walokwenda pale. Amri alipofika kwa Najashi akaanza kuambia, hawa ni watu wanatakiwa warudi kwetu, wamefanya kule, wamekhalifu dini yetu, wamefanya mambo mengi mabaya. Najashi anaangalia akasema, mbona maneno yenu mnayoyasema hayalingani na hawa watu? Hebu acha, wewe umekuja na zawadi, tumezipokea kwanza, waitwe na wale watu. Uzuri wa mambo, mtu akisema mambo mwenyewe akuwepo. Sijui tumefahamiana? Usisubiri kando, msubiri mwenyewe akuwepo, kisha yule mwambie haya, sema. Akaambia, wewe si umesema hawa ni watu wabaya, si waovu, subiri tuwaite. Jafari akaitwa na watu wake, akaambiwa mnamjua huyo? Akasema naam, Amr ibn al-As amekuja kutaka kukuchukueni tukurudisheni, lakini hatuwezi kufanya kitu kama hicho, sisi tumeamua kuwapa ikram kwa kirimu. Unajua Jafari akasemaje? Sikiliza mfalme, kunna qauma aljahiliya, sisi zamani tulikuwa wajinga, naabudu al-asnam wa naakulu al-maita, tulikuwa tukiabudia masanamu tunakula maiti, kisha yaakulu alqawiyu minna dhaif, mwenye nguvu anamdhulumu alokuwa dhaifu. Tulikuwa naqta'u alarham, tunakata undugu, hatupendani, hata jaa, mpaka akatujilia mtume ambaye alitoka kwa Allah, naarifu nasabahu wa sidiqahu, mtume huyu tunaijua nasabu yake, tunaujua na ukweli wake. Tulivyomwamini mtume huyu alikuja alituambia tuache mambo ya kuuana, mambo ya kukatana, mambo ya kumshirikisha Allah. Tulivyomwamini watu wetu wakatukata mkono, wakatufanyia uadui, wakatudhulumu, mpaka mtume huyu akatuamri tuje kwetu. Hebu angalia maneno si mengi. Mnajua mkweli hasemi, hadanganyi. Hata usalama wa taifa katika njia wanazotumia, unahojiwa na watu 10 wewe, lakini wataangalia maneno haya ndio alosema kule. Ukibadilisha kule watajua wewe ni mtu wa kutengeneza, maana muongo huwa hakumbuki. Huku unaweza ukakubali, kesho kule ukakataa. Leo ukasema mzuri, kesho ni mbaya, jua wewe ni alama yako ni muongo. Ndio anasema idha kunta kadhuban fakun dhakuran, ukiwa muongo sana kuwa na akili kubwa ya kukumbuka sana. Sasa hawa ni watu wa kweli, akaeleza yale yale alotoka. Amri kaka akatoa macho, akaona kakosa habari, wakaambia basi nendeni, mmejieleza vizuri nyinyi wenyewe mmejieleza, hatutaki maelezo ya hawa. Walivyoondoka Amri akaambia subiri, hawa wanamtukana Yesu, hawa wanamtukana Maria, na yule ni bwana ni Mkristo, wanamtukana Yesu na Maria. Sasa wale jamaa wakachanganyikiwa, akamwambia nendeni, leo naona tushakupeni masala mingi, kapunzikeni. Wakaenda kupunzika. Jaafar na watu wake moyo unadunda, zawadi zishakuja za kuhongwa, warudishwe Maka wakamalizwe Sheikh. Sasa wakakaa bunge, nini tufanye? Wakasema tuseme ukweli, tusinene urongo wa aina wowote, tumsalini Mtume. Mtume katukataza kusema uongo, anasema kulul haqu walau kana, sema ukweli hata kama ni uchungu, walau kana ala nafsik, hata kama nafsi yako. Tusijaribu. Asiduku junna, ukweli ni kinga, hata kama pale utaumia, lakini jamaa akasema ukweli. Wakakubaliana, akasema nini tutasema kama ilivyosema Qurani. Walivyosimamishwa pale, wakaambiwa unasemaje kuhusu Isa ibn Maryam? Akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Fakharaja ala qaumihi min al-mihrabi faawha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Akajibiwa, ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu al-hukma sabiya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran shaqiya. Wassalamu alayhi yawma ulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Kisha akasema dhalika Isa ibn Maryam. Kukaanza kutajwa historia ya Maryam alivyoenda, fakharaja ala qaumihi. Sayyidatuna Maryam alivyotoka ikaelezwa mpaka alivyobeba. Najashi akaanza kuonekana anatokwa na machozi kama nyinyi mnavolia wengine kwa kusikia Qur'ani. Tumsalieni Mtume, hakuna haja ya urongo. Qur'ani itaeleza Sheikh. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun, anapokujeni mtu muongo, binaba inna habari fatabayanu, msikubali habari hiyo, kadhaa wa kadhaa kadhaa, fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, baadaye msije mkajuta, mkijuta ni too late, shaharibu nyinyi. Mtume anaambiwa hayo, na huyu fasik ameleta habari ya urongo kwa watu wasafi na wazuri na wacha Mungu. Akamwambia Amri, wewe kwenda chukua mizigo yako, zawadi zako, go home, go home. Amri rafiki yake, lakini kamchenjia kwenye haki. Kwenye haki hakuna urafiki wala utoto baba, wala ukuruba. Haki inatakiwa isimame kuwa haki. Amri anaambiwa toka wewe, go home. Mwenzio akaenda kufa barabarani kwa shock. Taenda kujibu nini sisi kwa Makuraishi? Huyu bwana akasilimu bila ya kumuona Mtume Muhammad. Anasema ikiwa hawa mabwana wako hivyo vigogo, je, mtume wao atakuwaje? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume yuko Makka, akasikia huyu bwana amefariki, hajamuona. Ndio ilipoanzisha salatul ghaib, swala ya jeneza, kumswalia mtu aliyokuwa yuko mbali. Mtume akamswalia mtu ambaye hajamuona, akamsikia tu. Huyo ndo mtume. Sasa nimetumia dakika 28 kwa ajili kueleza bwana mtume asasi kwa kiyama, na sisi mtume anaweza kusema nyewe watu mliosali istiqama, mlinisikia nimetajwa, basi inshallah mlitubia madhambi yenu, nimekusameheni na nyewe nendeni peponi na Mtume Muhammad. Tunaweza tukasamehewa sisi wakati tumetubia duniani, hatujaenda motoni, tukaambiwa tuende peponi kwa sababu masikio yetu amemsikia Mtume ashraf khalqillah sallallahu alayhi wasallam. Kullu alqulubi ila alhabibi tamilu wama lihadhi illa shahidun wa dalilu. Ukimsikia mtume anatajwa unaona macho yanatoka machozi. Sallallahu alayhi wasallam. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Habiballah. Qad addaita al-amana wa nasahata al-umma wa maha dhulma ya Rasulullah. Idauka abi wa ummi wa ma amliku ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi Wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mnafikiri wale walikuwa wakimpenda mtume walivyokuwa wamemuona mtume amekata roho, najua alisemaje? Allahumma khudh hayati la hayata ba'da habibi Muhammad. Ya Rabbi, chukua maisha yangu, hakuna maisha baada ya kufa bwana mtume. Mwingine alikuwa akiona akasema, ya Rabbi khudh basari la ara ba'da habibi Muhammad. Ya Rabbi, chukua macho yangu, sitaki kuona baada ya bwana mtume. Wengine aghrasa fala yastati'u kalama. Wengine baada ya kufa mtume wakawa mabubu, hawakuweza tena kusema. Mmoja khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab aliposikia mtume amekufa kipenzi chake, anajua alitoka na upanga wake akasema, inna farigan minal munafiqina yaz'umuna anna rasulallahi qad mat wama mata rasulullah. Kuna kundi la wanafiki wamezusha kuwa mtume amekufa, lakini mimi nasema mtume hajafa. Dhahaba ila rabbihi kama dhahaba Musa, ameenda tu kwa Mola wake kumtembelea kama Musa alivyoenda, atarudi. Na yoyote atakayesema Muhammad amekufa, nitakata kichwa chake nitenganishe baina mwili na roho yake. Umar anasema maneno hayo, wallahi ma mata Rasulullah. Hebu angalia, mpaka nyuzi moja inatoka kwa sababu ya mahaba ya bwana mtume. Akaja Abubakar, alivyokuja akasema, wama Muhammadur rasulu illa rasulullah. Muhammad alikuwa mtume, qad khalat min qablihi rusul afa in mita fahumul khalidun. Muhammad ni mtume. Umar anasikia maneno haya kisha akasema, man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Alikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Alikuwa akimwabudu Allah, basi Allah ataendelea kukuwepo. Umar anambia Bakr, hii aya naona kama imeshushwa leo ndo naisikia kwenye masikio yangu. Akienda kuzikwa Mtume Muhammad, kabla wakati anaoshwa wakasikia Lata anaambiwa msifunue ile mwili kuonekana katika sehemu zake za bwana mtume za siri. Sauti imetoka hawamuoni. Kisha akaambiwa msimswalie kwa jamaa, kila mmoja asali peke yake peke yake, hivyo kumsalia mtume. Wakamchukua mtume wakaenda kumpeleka kumzika mtoto wake. Mtume amesimama, Fatima az-Zahra amma al-Husaini wal-Husainain. Fatima amesimama, anaambia atibtum anfusakum, zimeridhika nafsi zenu, mtume mmemweka chini ya ardhi. Sahaba amechanganyikiwa, nyinyi mtume mnamzika chini ya ardhi. Fikiria mwanamke akili imechanganyikiwa, mahaba kiasi gani hayo? Tumpende mtume sisi. Ukisikia mtume kubali chochote kwa sababu ya bwana mtume. Mnafikiri dini hii mpaka kufika hapa katika nchi hii na katika mkoa huo wa mwisho huku, mnafikiri juhudi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na sisi tunampongeza nini wewe? Mmeridhika nafsi zenu kumzika bwana kama huyu? Wakamuuliza, wewe unataka tufanye nini? Bilali akawa amezinduka kidogo, akili yake iko sawa, akamwambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Akamwambia ya Fatima, minha khalaqnakum, mmetokamana na mchanga, wa fiha nu'idukum, mtarudishwa kwenye mchanga, kisha mtatolewa tena maratan ukhra, mara nyingine. Ndio hasira zake zikapungua. Lakini Bilali huyu yeye anampoza mwenziwe. Aliporudi katika msikiti siku ya kwanza alipokaa, akiangalia anaona mbona pamepungua. Unajua ukifiwa na mtu wako wa karibu unachanganyikiwa. Akikaa sema mbona yule pembeni yangu simuoni Rasulullah. Asubuhi imeingia akitaka kumgongea, ya Rasulullah, sala sala. Alikuwa anapenda Mtume, ambia rihna bisala, tustareheshe kwa sala. Hamuoni bwana Mtume, akaanza kutoka machozi. Akaenda msikitini anaona imamu mwingine si yule bwana Mtume Muhammad. Akaenda kwa Abu Bakar ambaye alikuwa ametoa mali yake akamnunua na akamwacha huru. Akamwambia Abu Bakar, nakuomba nipe ruhusa nihame, mimi siwezi kuishi bila Mtume Muhammad. Na alikuwa na facility zote, ana mke, ana mali, ana kila kitu, ana watoto na kila kitu. Akasema siwezi kuishi ndani ya mji wa bwana Mtume. Akaenda katika mji wa Sham. Alipofika Sham akakaa miezi 6, hajenda na mawazo kule, akaozeshwa mke mwingine. Siku moja amelala, anamuona Mtume Muhammad. Mtume anatabasam, anamuuliza ya Bilal, ma hadha aljafa ya Bilal, hivi ndio inavyofanya kipenzi kwa kipenzi, unanitenga Bilal?
Ama ana la tazuruni, huja hata kunipa salamu Bilali. Bilali akazinduka katika usingizi, kamwona Mtume, na Mtume amemjia kweli. Mwenyewe Mtume amemtamani na Bilali amemtamani Mtume Muhammad, kama Jaafar ibn Abi Talib alivyomtamani Mtume. Watu wa peponi wamehama peponi kuja duniani kwa sababu ya bwana Mtume. Mtume katika vita vilivyokuwa vinaenda kupiganwa vile vya mwisho, vita sijui vya Yarmouk, vita vya Yarmouk, Mtume asema bendera hii apewe fulani, akiuliwa fulani apewe fulani. Akawachagua wote wale wapenzi wake. Kwanza Osama ibn Zaid alikuwa kipenzi chake daraja ya mwisho, akimpenda kuliko watoto wake na wajukuu zake. Jaafar ndo ndugu yake akimpenda. Osama alivyouliwa, Mtume aliinuliwa ile picha ya vita, anasema sasa hivi Osama ameanguka chini ameuawa. Mtume hajawahi kusikia kilio chake na kelele. Mtume alisema Osama ameuawa kwa ile uchungu. Mtu huyu anawapenda watu, naye ndo maana wanampenda. Hiyo ndo siri ya bwana Mtume. Sahaba wanamhurumia. Pili akasema Jaafar amekamata bendera. Jaafar kakamata bendera, akakatwa mikono yake miwili. Bendera hakukubali la ilaha illa Allah, akaikamata kwa hizi butu vitanga vyake, akakatwa navyo, kisha akashikia hivi bendera ikasimama, akafa. Mnajua huyu Jaafar baada ya kukatwa mikono akamaliziwa na miguu, akaachwa pale. Malaika walikuja, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, msiwadhanie wale ambao walokufa katika njia ya Allah wamekufa, bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Allah anaruzukiwa. Tunamwomba Allah tujalie na sisi. Najua malaika wakamchukua akampeleka peponi, mashahidi wako peponi. Baada ya kufika peponi, Jaafar akapewa mbawa, mbawa si mikono imekatwa, akareplace mbawa, anaruka, ndo anaitwa Jaafar at-Tayyar, Jaafar mwenye mbawa mbili. Sasa Jaafar kila akiwa peponi hana raha, anaonekana matunda hajali, hurul aini hajali, roho yake imekosa raha. Akasema, ya Rabbi, nakuomba nitoke peponi nikawatembelee watu wa duniani. Akina nani? Asema nataka kwenda kumzuru Mtume Muhammad. Pepo sioni raha bila ya bwana Mtume. Jaafar akaruhusiwa akashuka duniani. Mtume anaonekana kakaa kwenye kikao, mida anasema wa alaikumus salam, wa alaikumus salam, wa alaikum salam. Baadaye anaulizwa, ya Rasulullah, nani ulikuwa unamuitikia salamu? Anasema ndugu zenu wa peponi hawasikii raha, hata wamekuja duniani kuja kunisalimia mimi. Huyo bwana Mtume. Hebu niambie, mimi sina ulimi wa kumzungumza Mtume. Mlimi wangu mbaya, mchafu na matusi, pengine natumia vitu vibaya mdomoni mwangu, sistahiki kumzungumzia bwana kama huyu. Bwana kama huyu Qur'ani tushamzungumzia. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahibati fillah, tumemtaja bwana Mtume. Hebu angalia nyoyo zenu zikoje bwana Mtume. Ume sacrifice nini kwa bwana Mtume? Umefanya nini? Mtume ukikutana naye utaambia Rasulullah, nilifanya kwa ajili yako. Ya Allah, yeye rataba alhajar fi batnihi liajlina, amefunga jiwe katika tumbo lake kwa ajili yetu. Kusira rubaiyatihi liajlina, kavunjwa meno yake kwa ajili yetu. Bilali anaambiwa na Mtume, haijafika wakati wa kukuzuru. Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Hebu angalia ajabu, namzungumzia Mtume sijamaliza, nimeanza kutunzwa kwenye dunia. Hebu niambie akhera itakuwaje? Hii ni dalili kwa huyu bwana ni mtukufu. Nyoyo hazikubali. Bilali anamwambia mke na watoto wake, bwana, mimi siwezi kuondoka, lakini alikuwa hana nauli, hana hela, hana chochote. Mnajua Bilali alifanya nini? Alitembea kwa maguu yake mpaka katika kabri la bwana Mtume. Alipofika akapiga magoti, anamwambia ya Rasulullah, akimkhutubu kana kwamba anamuona Mtume. Wewe unavyoenda Madina, akaanza kutoka machozi. Omar na Abubakar waangalia nani yuko kule kwa bwana Mtume. Wakienda wakimtizama na mkuta rafiki yake Mtume, wakaanza kuulizana, wamekumbuka habari ya bwana Mtume. Bilali radhiallahu anhu akamchukua akamwambia, Bilal, tumekumisi, tunakuomba utupe adhana. Akamwambia la, siwezi kuadhini baada ya kuwa akishakufa Mtume, mimi nikiadhini yeye aswalishe. Basi wakakaa kwa mbali, wakaja watoto wawili wadogo, Al-Hasan wal Hussein. Walipomuona wakamkimbilia Bilali, akamwambia anta kunta tuadhin fi ahdi jaddina, wewe si ndio ulikuwa ukiadhini wakati wa babu yetu wewe?
Anaambia ana anta Bilal, anambia naam ana Bilal. Wakamgusa mabega, wanamrukia, anambia ya Bilal adhin, nuridu an nasma sautik, nastaqi sautik ya Bilal, tumetamani sauti yako, adhini kidogo tumkumbuke babu yetu Rasuluna Muhammad. Bilal anasema nimewakatalia watu wakubwa nyinyi, siwezi kukukatalieni nyinyi, ni harufu ya Bwana Mtume. Nitamjibu nini siku ya Kiyama kama nimekataa adhana? Bilal akapanda katika mimbar akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Watu walivyosikia sauti ya Bilali, dhajjat bihi almadina, mji wa Madina kike na kiume wakapiga kelele, wanasema abuitha Rasulullah, mtume amefufuka. Mbona tunasikia sauti? Tulikuwa tukisikia wakati wake. Hakuna siku kilio kililia Madina mara ya kwanza kama siku Bilali aloadhini. Alipofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, adhana ikakoma, ikasimama, watu hawakuisikia tena sauti. Bilali akaanguka chini, hakuweza kuimaliza adhana baada ya kusikia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa hii si khutba yangu, ayuha alikhwata alkiram, khutba yangu ismun min asma'illahi alhusna, na hii ndo tutaokuja katika hiyo muda wa zamu yangu. Tunataka kuzungumziana leo jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ismul yawm, jina letu la leo Al-Fattah. Jina la Al-Fattah linafanya kazi gani kwenye maisha yako? Wa huwa Al-Fattahu alim, kwa sababu Allah ndo Fattah Al-Alim, na mwenye kujua mambo yako. Ukiona hayaendi sawa kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa kazi yako, walillahi al-asmaul husna. Allah na majina mangapi? 99, tena mazuri. Basi weka pembeni, ikiwa mchana au siku, ukitawadha sali raka mbili, kisha sema ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Itoe katika moyo, utaona Allah anakufungulia mambo yako. Yaftahu abwaba rizq, Allah atafungua milango ya nini? Ya riziki. Wa yaftah abwaba al-amali alladhi, Allah atafungua milango ya biashara na kazi. Yaftahu abwabu rahma, Allah kwa jina hilo ndo anaufungua milango yote ya rehma. Liibadihi ajma'in, tena kwa waja wake wote waumini na wasiokuwa muumini. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu na wazee wangu, Al-Fattah, hili jina Al-Fattah huwa alladhi yahkumu baina al-ibad. Ukigombana na mtu au kuna mtu anakutilia maneno ya urongo ya fitna, wewe liseme neno ya Fattah. Hunaka hukmun yawma alqiyama wa hunaka hukmun fi dunya. Kuna hukumu mbili, kuna siku ya akhera wanaokuzushia, lakini kuna ya hapa hapa duniani. Katika Qur'ani imetaja vipi Fattah? Mtume alisema rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaq, ya Rabbi, kwa jina lako la Fattah na kuomba eka wazi baina yangu mimi na hawa watu wangu, wa anta khairul fatihin, hakika wewe ndio mbora wa kufungua na kubainisha. Ukitaka kujua ahali yako ni mkweli au sio mkweli, mtoto wako kama uko mbali anasoma ni mkweli si mkweli, sema hii neno ya Fattah, utajua kila kitu, Allah atakufungulia. Tumsalini Mtume Muhammad. Yaftahu abwaba albala, pia kwa jina hili hili Allah anafungua milango ya mabalaa lilkafirina, kwa watu wenye kumkufuru. Umeona maana Fattah? Allahumma lana, Allahumma ftah lana abwaba rahmatik. Unapoingia msikitini, si ni sehemu tukufu? Dua ya kuingia msikitini unatumia jina la nani? Al-Fattah. Unasema Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ya Rabbi, nakuomba nifungulie milango ya rehema yako. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Mmoja katika watu walikwenda kwa Hasan ibn al-Yasar, kijana mdogo, alikuwa na umri miaka 35 au 6. Wakamwambia, ma sirru zuhudika fi dunya, una siri gani katika dunia? Mbona wewe kijana mdogo una nuru, kisha mcha Mungu, kisha una ilmu. Najua alisema nini? Siri yangu, sirri zuhudi arbaati umur, siri ya ucha Mungu wangu mkitaka kujua nyinyi wazee ni mambo manne. Alisema alimtu anna rizqi la yaakhudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, nimekuwa na imani, nimejua kuwa riski yangu hawezi kuchukua mtu yoyote, moyo wangu ukatulia, sipapariki wala sifanyi maneno mabaya kwa sababu riski yangu ipo. Wa alimtu anna amali la yaqumu siwa fashtaghaltu bi, nimejua ibada yangu hakuna anaweza kuifanya, nikajishughulisha mimi mwenyewe.
Nikasali mimi mwenyewe. Wa alimtu anna Allaha muttali'un alayya fakhashitu an yarani fil ma'siyah, najua kuwa Allah ananiona kila ninachokifanya, nikaogopa asinione katika maasi. Na mwisho, wa alimtu anna almauta yantadhiruni, najua just round the corner, mauti yananisubiri. Fa'adadtu zada liliqaillah, nikaandaa zawadi ya kukutana na Allah baada ya kufa. Alivyosikia maneno haya, mmoja anasimulia kisa, anasema tajiri mmoja alikuwa na mali nyingi, lakini siku hiyo akakosa furaha, akakosa amani, akakosa utulivu. Nende wapi? Akatoka kazini kwake akaelekea njia ya msikitini, moyo unakwenda, akaingia msikitini, sio hapa bara Arabu. Yule tajiri alivyoingia msikitini, kwa mbali akamwona hawa jamaa wa Kipakistani wanaofanya kazi, akiomba dua kisha akilia, akitetema mwili wake. Yule akasema huyu ana neno zito. Alivyomaliza dua yake akamfuata, akamwambia habibi, nataka nikuulize, unaomba dua nzito, sijasikia, lakini nini unataka? Akaambia nina shida, nadaiwa na leo kama sijalipa nitafungwa. Unadaiwa kiasi gani? Akaambia nadaiwa dola 100. Yule bwana dola 100 ni kama 250,000, pesa ndogo. Akatoa bunda la hela akamuhesabia dola 100 akampa yule bwana. Kabla hajamshukuru yeye akasema alhamdulillah, nashukuru Allah kanifanyia wepesi, kisha asante. Yule bwana akasema mmekupenda tu. Akatoa rakmu, namba yake ya siri, akaambia namba hii huwa simpi mtu, lakini wewe nitakupa. Akaambia namba nini? Anasema ukiwa na jambo lolote, nimetokea kukupenda na shida yote niambie. Yule bwana ambaye sitaki namba yako, sitaki chochote, kaa na chako. Kwa nini nikusaidia? Anasema siku nikiwa na shida kama nilivyokuona wewe, Allah ataniletea pengine bora zaidi yako. Sitaki niharibishie fungamano baina yangu mimi na Allah, nikakutegemea wewe. Allah turuzuku imani hizo.